Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema ambayo ametupa kujifunza neno lake. Na siku ya leo imempendeza Mungu, tutakuwa na somo letu kwa ufupi ambalo litakuwa na kichwa namna ya kupata hekima. Namna ya kupata hekima. Ninaposema hekima ni uwezo wa kutendea kazi maarifa ulionayo. Ni uwezo wa kutendea kazi maarifa ulionayo. Ili tuseme una hekima, ina maana una uwezo wa kutendea kazi maarifa ulionayo. Ukijua kitu lakini hukitendei kazi, ina maana hauna hekima. Lakini unapokuwa unajua jambo na ukalitendea kazi, ina maana una hekima. Ndiyo maana hekima yako haitapimwa na mambo gani unayajua, lakini itapimwa na mambo gani unayoweza kuyafanya kutokana na yale uliyojifunza na ukayaelewa. Hekima kwa mujibu wa neno la Mungu, kuna aina tatu ya hekima. Kuna aina tatu ya hekima ambayo tutaipata katika kitabu cha Yakobo. Tutasoma pamoja katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 17, 13 hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 13 hadi 17. Inasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na ya kishetani. Maana hapo palipo wivu, ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. 17. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole na tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo letu hili la hekima, kutokana na Yakobo hapa tunajifunza na kuona kuna aina tatu za hekima. Ya kwanza, hekima ya dunia hii. Hekima ya dunia hii ni hekima ambayo ni ya kawaida. Tunasema mtu anajifunza. Unapozaliwa kuna mazingira ambayo unaanza kukutana nayo yanakutaka ujifunze kuishi kwa namna fulani. Pengine ni habari ya careers hizi, unapoenda unasoma shule mpaka unaanza kuweza kufanya kitu fulani ambacho ulikuwa huwezi hapo kwanza. Unapata taaluma fulani, ulienda hujui kuchomea, utaanza kujua kuchomelea vyuma na nini na nini na vitu mbalimbali ambavyo ulikuwa hujui, wasibu, unaenda kwa ni hekima ya dunia hii. Unafundishwa kuvaa, unafundishwa kuenenda, yote hiyo ni hekima ya dunia hii. Lakini tunaona pia hapo hapo kwenye mstari wa Yakobo anasema kuna hekima ya shetani. Hekima ya kishetani ipo ambayo ni hekima pia, lakini hekima ya namna hii inampelekea mtu kufanya uovu. Yani ni hekima, yani ni maarifa, ni ujuzi, ni utaalamu alionao mtu anakuwa nao katika kufanya uovu, anabobea kwenye kufanya mambo maovu. Mfano ni mwizi, anaiba vizuri kwa ufanisi mpaka kama ni serikali za dunia zinakuwa surprised, kwa sababu unakuta anawaibia mpaka serikali wenyewe. Ana hekima ya uovu, ana hekima ya kufanya mabaya, ana hekima ya kuwatega watu waanguke kwenye uzinzi, ana hekima ya kufanya maneno mabaya. Yani hiyo ni hekima ya kishetani. Lakini tatu, tunaona kuna hekima ya kiungu. Anasema hekima itokayo juu kwanza ni safi. Yaani inajitanabaisha na hekima zingine. Kwa hekima ya kimungu ni safi, tena imejaa rehema, ina vitu vizuri, ina vitu vizuri. Kwa hekima itokayo juu ni ya Mungu, ni safi. Hekima safi inakupelekea kutenda mambo mema. Kuna matatizo ambayo ulikuwa hujui hata namna ya kuyatatua, lakini Mungu anakupa ufahamu unayatatua. Tunasema unapata inspiration knowledge, unapata ufunuo, unapata yani hata kitu hujajifunza darasani, hujawahi kujifunza popote, lakini unaachiliwa neema ya kujua na ukafanya kitu ambacho kitatatua changamoto ya watu fulani. Hiyo ni hekima itokayo juu. Lakini nitakupa vyanzo vitano Vyanzo vitano vya kupata hekima. Wewe unatamani kupata hekima, kuwa na uwezo wa kutendea kazi ujuzi ulio nao. Sasa hiyo vyanzo vya ujuzi au vyanzo vya maarifa unavipata wapi? Ndio tutajifunza hapa vyanzo vitano vya kupata hekima. Hekima vyanzo vyake ni hivi. Cha kwanza kabisa ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Ukisoma Mithali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukisoma kwenye tafsiri za Kiingereza anasema fearing the Lord is the beginning of wisdom. Of wisdom. Kuwa unapokuwa unamcha Bwana unapata hekima. Ukitaka hekima mche Bwana. Lakini mwingine unaweza ukawa na maswali kwa sasa, namchaje Bwana? Kumcha Bwana ni nini? Kumwogopa Bwana ni nini? Pengine unawaza kuwa ukimwogopa Bwana unamkimbia. No, yani ni ile conscience, unatambua kwa Mungu yuko mahali hapa. Ninapofanya hiki Mungu ananiona, ninapofanya hiki Mungu ananitazama. Na ukisoma kitabu cha Mithali 8:13 anaelezea kumcha Bwana ni nini. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Yaani wewe mcha Mungu utauchukia uovu, uwe kwa namna yoyote ile, hata ukija kwa vishawishi vya namna gani, lakini kwa sababu wewe unamcha Bwana utauchukia uovu. Hiyo ni namna ya kwanza ya kupata hekima. Ukitaka hekima mche Bwana. Ukishakuwa unamcha Bwana unapata hekima. Chanzo cha pili ambacho unapaswa utakitumia au utakifata ili upate hekima ni kutafuta maarifa. Kutafuta maarifa. Tupo kwenye kizazi ambacho kuna taarifa nyingi ambayo tunasema muda mwingine ni junk information. Mtu anajaa matakataka ya mataarifa mengi ambayo hata hayamsaidii. Lakini katika kizazi hiki hiki kuna maarifa ambayo unaweza ukajitwist ukaanza kuyatafuta ambayo yakakubadilisha. Anza kuyatafuta maarifa, jifunze kusoma vitabu, vitabu vya kukujenga kwenye nyanja mbalimbali ambazo unatamani kujifunza. Soma hivyo vitabu, sikiliza mafundisho. Tenga muda wako wa kusikiliza mafundisho, tendea kazi unayojifunza, zile hekima unazozipata, yale mambo unayokuwa unayapata maarifa, unayaingiza kwenye matendo. Unakuta kwa kufanya hivyo unapata hekima, utendaji wako unaimarika, namna ya kuenenda kwako kunakuwa tofauti na watu wengine. Kwa hivyo unakuwa umepokea hekima. Hiyo ni namna ya pili ya kupata hekima. Ukitaka kujua kama kwenye neno la Mungu, ukisoma kitabu cha Danieli 9 mstari wa 2, tunaona Danieli naye anasema kwa kuvisoma vitabu akagundua miaka ambao walikuwa wanapaswa kukaa utumwani, kwa kuvisoma vitabu. Unaona, akasoma akapata hekima. Na hakuwa asomi tu ili viishe, anasoma, anakuwa anasoma, anachukua na daftari na karatasi, ana calculate, naangalia kama Bwana alisema mwaka huu, mwaka huu itakuwaje? Kama tumesoma kitabu hiki kinasema hiki, mtathari wake mimi nimejifunza nini? Inakuwa inakusaidia kuendelea kupata tafsiri na kuendelea mbele. Wanasema kuna msemo wanasema in this age of knowledge, to be ignorant is choice. To be ignorant it is a choice. Kuwa katika kizazi hiki ambacho kuna maarifa mengi, kuwa mjinga ni machaguzi. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili 4:13 utaona habari ya Mtume Paulo anamwagiza Timotheo kuwa uniletee na vile vitabu vya ngozi. Kumbe Mtume Paulo alikuwa hodari katika kuzungumza, lakini alikuwa anasoma. Kumbe ili uweze kuwa mzungumzaji mzuri lazima uwe msomaji mzuri. Ili uwe mtendaji mzuri lazima kuwe kuna kitu nakijua ambacho utaenda kukitendea kazi. Hakuna kitu kitakacho kutoka zaidi ya kile ambacho kimekujaza moyoni mwako. Maarifa ulionayo ndio hivyo hivyo utakuwa unaishi kwa ufanisi wa hivyo, vitakuwa vinakutoka vitu vya namna hiyo. Lakini namna ya tatu ya kupata hekima ni kuambatana na wenye hekima. Ambatana na wenye hekima. Ukiambatana na wenye hekima unapata hekima. Hekima inaambukizwa. Unaweza kusema hekima inaambukizwa kama mafua. Unapokuwa karibu na wenye hekima na wewe unapata hekima. Kwa sababu gani? Mtu ni matokeo ya watu wanaomzunguka. Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu anafanya vizuri, anakuwa bora kwa sababu ya wale watu ambao wamemzunguka. Unapokosa watu wazuri, watu wenye hekima kukuzunguka, basi unajikuta unafanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya ajabu, na utakuja Mwenyewe unakuwa huna hekima. Ukisoma kitabu cha Mithali 13:20 anasema ukitembea na wenye hekima na wewe unapata hekima. Kwa hiyo ukitembea na wenye hekima unapata hekima. Hiyo ni namna ya tatu ya kupata hekima. Lakini namna ya nne ya kupata hekima ni kumwomba Mungu. Kuomba Mungu hekima. Yaani inakuwa ni ombi lako, naenda kwa Mungu, Mungu nimekuja mbele zako, ninaomba unipe hekima, kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha hekima. Kwa sababu na kule tumeona kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kwa unapoenda kumuomba Mungu, ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Yaani kwa moja ya dawa, yaani ni kama vile ambavyo mtu wa kwenu akisikia njaa achukue, aende apike chakula ale au atafute chakula ale. Ni hivi sasa mtu akipungukiwa na hekima aombe. Yaani hiyo ndo dawa ya kutibu hiyo changamoto ya kukosa hekima. Ukijiona hekima yako imepungua, nenda muombe Mungu. Mungu nipe hekima. Na anasema aombe kwa imani pasipo shaka, maana mwenye shaka ni kama wimbi linalochukuliwa na upepo, atapokea chochote kutoka kwa Bwana. Kwa hilo ni jambo la msingi sana kulijua. Ukihitaji hekima, omba kwa Mungu akupe hekima. Ukisoma hapo utaelewa. Lakini unaona Mfalme Sulemani, tunaona ni moja ya kati ya watu wenye hekima ambao tunasema the ever lived person to have wisdom. Yaani amekuwa na hekima ya ajabu, lakini aliomba. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa kwanza 3:5-12, Mungu alipomtokea usiku akamuuliza au akamtaka aombe chochote, Sulemani hakuomba fedha na utajiri, aliomba hekima. Na kwa kupata hekima akajikuta amepata vyote viko ndani yake. Kwa na wewe mpendwa wangu, ili liwe ombi lako kwa Mungu. Lakini jambo lingine hapo hapo kwenye kupata hiyo hekima, kumbuka kumpokea Yesu Kristo ni hekima. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 23 hadi 31, utaona hapo kwenye mstari wa 24 anasema Yesu Kristo aliye hekima ya Mungu. Kwa kumbe ukimpokea Bwana Yesu umeipokea hekima ya Mungu ndani yako. Hiyo hekima inaingia kwako, anakaa ndani yako. Yeye ni hekima ya Mungu inayokuwa imekuja ndani yako. Hivyo usiache kumpokea Yesu. Swala la kumpokea Yesu sio swala la kulipuuzia, ni jambo la msingi sana ukiwa unahitaji kupata hekima. Bila hivyo utakuwa na hekima ambayo inafanya vitu ambavyo sivyo sawa sawa. Jambo la tano au jambo la tano ambalo tutajifunza kwa leo, jambo la tano ambalo tunajifunza kwa leo la kuhusu kupata hekima, basi hekima utaipata katika kutafakari uumbaji wa Mungu na tabia zake. Yaani jenga utaratibu wa kutafakari uumbaji wa Mungu na tabia zake. Unatafakari vipi? Unajipa muda. Kuna muda ukipita mahali ukaona vitu vya tofauti, unajifunza hapo, unatafakari. Kuna muda unakaa unaanza kutafakari uumbaji wa Mungu. Unapotafakari uumbaji wa Mungu unapata hekima. Mfano ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8, anasema ewe mvivu, mwendee chungu, kaangalie, hana akida wala hana msimamizi, lakini hujiwekea akiba katika kipindi cha hari. Unaona, anasema huyu chungu ni mdudu jamii ya sisimizi. Ina maana kuna siku Sulemani alienda akakaa akaanza kufuatilia tabia za hawa sisimizi. Anasema wanaweka chakula katika kipindi cha vyakula vingi, lakini ili waje watumie katika kipindi ambacho chakula hakipatikani, ambacho chakula ni cha shida. Ina maana hawa wanaweka akiba. Kwa ina maana kumbe unaweza ukapata hekima kutokana na hawa wadudu wadogo. Kwa sababu hawa wadudu wadogo kama hawana msimamizi, hawana kiongozi, na wanaweza wakafanya kazi ya hivi kwa ushirikiano na kwa umoja. Kumbe mimi kama mtu ninaweza kufanya zaidi ya hao chungu. Kwa hizo ni namna tano za kupata hekima tumeziona. Kumcha Bwana tumeona ya kwanza, tumekuja kuona ya pili kwa kutafuta maarifa, tumeona ya tatu kuambatana na wenye hekima, tumeona ya nne kuomba kwa Mungu, tumeona ya tano kutafakari uumbaji wa Mungu. Umuhimu wa hekima kwa mtu ni nini? Hekima inamfanya mtu aketi na wakuu. Hekima inakufanya utatue matatizo ambayo utatue matatizo kwa namna ambayo si ya kawaida, ambayo watu wote watabaki wanashangaa. Yanatokea majibu sahihi, lakini kwa namna ambayo hata wenyewe hawakutarajia kuwa kuna hicho kitu kinaweza kikafanyika. Jambo lingine la Hekima itakusaidia ni utajifunza, utaepuka makosa. Yaani utakuwa unajifunza kutokana na makosa ya wengine, ila wewe makosa yako yatapungua. Jambo lingine, hekima ni ulinzi. Kwenye Mhubiri anasema hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ni ulinzi. Kwa unapokuwa na hekima utajua ujibu wakati gani, useme nini kwa wakati gani. Utakapokuwa unafanya hivyo, ina maana wewe unakuwa ni una ulinzi. Lakini jambo lingine, hekima itakufanya ununue bila fedha. Kuna mambo mengine utayapata zaidi ya vile ambavyo ungeweza kuyanunua. Mambo mengine tunasema ni priceless. Kuyapata kwake hakuna namna pesa unaweza ukalipia kuyapata, lakini kwa hekima unaweza ukapata. Lakini kutokana na hekima utaboresha amani, na unaweza ukajipatia mpaka mali na utajiri kutokana na hekima. Mungu akusaidie na Mungu akubariki kuyatazama haya si tu kwa jicho la kawaida, bali kuyatazama kwa uzito na kuona unahitaji kuwa na hekima. Amen. Bwana akubariki na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu, ninamleta mikononi mwako. Ninamshukuru kwa sababu, ninakushukuru Mungu kwa sababu utampatia hekima. Ninaomba neema yako ikapate kumfunika, e Bwana. Achilia hekima ndani yako, kwa sababu neno lako limesema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Baba, ninamwombea hekima kwako, e Bwana, na yeye mwenyewe atakapokuja mbele zako umpokee na umpe hekima. Bwana, ninaachilia roho ya kumcha Bwana ndani yake kwa jina la Yesu. Roho ya kumcha Bwana ndani yake, akatae uovu, ajitenge na maovu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamwombea neema ya kwako, e Bwana, juu yake. Ninamwombea nguvu za kwako, e Bwana, juu yake katika jina la Yesu. Asishindwe na ubaya, asishindwe na hizo hasira, asishindwe na hizo tamaa, bali Bwana akashinde mambo mabaya kwa mema, akashinde kwa hofu ya kwako ndani yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Bwana akubariki sana, na unaweza ukaendelea kufuatilia Gospel Stewards TV kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho zaidi na zaidi ambayo Mungu anaendelea kuyaachilia. Unaweza kumwalika rafiki yako kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili kuendelea kupata ujumbe na taarifa pale ambapo tutakuwa tunaweka video nyingine. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Uwe na wakati mwema. Shalom.